Kitu kingine. Ngoja nikupe andiko uweze kunielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kimbia kwenye kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Ile sura ya 16. Kimbia pale mara moja. Wasomaji naomba muwe wengi. Muda wetu umekimbia.
Samueli wa kwanza sura ya 16.
Anzia ile aya ya kwanza.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa isiwamiliki Israeli?
Ndio.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Akasema nini?
Sauli akipata habari ataniua.
Ehe.
Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja, nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Akasema nini? Ehe.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Ehe.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Ndio.
Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Ndio. Wakasema nini? Ehe.
Naye akasema, naam, kwa amani.
Akasema nini? Kwa amani.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe,
Ndio.
akawaita kwenye dhabihu.
Ndio.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masia wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Watoto wake wanapita sasa. Nataka kuonyesha alichokiumba Mungu uhalisia na kilichozaliwa kwenye familia ni vitu viwili. Endelea.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Akamwambia nini? Usitazame mtu uso.
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Ndiyo. Ehe.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Akapita naye akasema nini? Hajamchagua huyu.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Aha. Akasema nini? Wala hajamchagua huyu.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese,
Samueli alimwambia nini Yese?
Bwana hakuwachagua hawa.
Bwana hajawachagua hawa.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Akamwambia nini? Wote wako hapa.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Akasema nini? Amesalia mdogo wao.
na tazama anawachunga kondoo.
Anawachunga nini? Anawachunga nini? Sasa ukiendelea kuangalia, Mungu alimuumba Daudi akiwa mfalme katika uumbaji wake. Tuliona kwenye Yeremia, kabla hujatungwa mimba nalikujua, hujazaliwa nalikutakasa ili ukawe nabii wa mataifa. Sasa Daudi alishazaliwa akiwa mfalme. Mungu alipomuumba kabla hajazaliwa kwenye ile familia, aliumbwa akiwa nani? Lakini alipozaliwa kwenye ile familia akawa mchunga kondoo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenielewa anachozungumza? Aliumbwa akiwa mfalme. Amezaliwa kwenye familia akiwa nani? Na ndio maana wale wengine waliletwa wote, Mungu akasema hapa hapana. Kuna mwingine ndio nani? Daudi, mlete. Alipokuja akamiminiwa mafuta. Sasa yomkini wewe Mungu alipokuumba na ulipozaliwa kwenye hiyo familia, maisha ulionao leo sio maisha Mungu alitaka. Ulizaliwa mfalme, lakini umekuwa nani? Mchunga kondoo kama Daudi. Na babake hakuona shida, alisema amebaki mmoja anayetunza nini?
Fikiria mfalme akaenda kuchunga kondoo. Fikiria. Fikiria. Fikiria uko hapa. Ulizaliwa kuwa mbunge au diwani au waziri, leo uko hapa. Unapambana kulima mashamba huko porini. Unapambana hapo Samuja kuuza nyanya mbili tatu, wakati Mungu alikuumba wewe ni mfalme. Haleluya. Haleluya. Nani ananielewa ninachozungumza hapa? Fikiria kutoka mfalme unakuwa nani? Inakuingia akilini? Inakuingia akilini? Mfalme akachunge kondoo. Ndio nakuuliza wewe, umeridhika na maisha ulionayo? Umeridhika na hiyo hali ulionayo? Hiyo hali sio ya kwako. Yaani Mungu, originality yako sio hiyo. Alikuumba wewe mtu mwingine tofauti kabisa. Na ndio maana siku utaenda mbinguni Mungu akikupa original yako namna hii, unaweza ukafa tena. Sababu unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Mungu anakuumba kitu hiki, unazaliwa kwenye familia kitu kingine. Na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hiyo roho iliyomchelewesha baba yake, akaleta watoto wote wakubwa, akamwacha huyu, alafu anasema huyo ni mchunga kondoo. Manake huyo hana maana. Nisikilize, walikuona hauna maana, mwaka huu watakuona wa maana katika jina la Yesu. Mungu amenipa ujumbe huu nikuletee. Manake nini? Hali uliyokuwa nayo, maisha ambayo unaishi leo, na kutangazia hayo sio maisha yako. Maisha yako ni mengine ambaye Mungu amekusudia. Wewe ni mtu mzito sana, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu wa maana sana, wewe ni mtu ambaye maisha yako sio hayo ulionayo. Wewe ni mtu wa maisha ya high class, sio maisha ya low class, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe sio mtu wa chini. Unaishi maisha ya mtu tu hapo, unapambana pambana maisha ya mtu. Toka huko katika jina la Yesu. Toka huko katika jina la Yesu. Wacha kuishi maisha ya njaa, maisha ya shida shida. That is not your maisha. Maisha yako ni ya utukufu wa mwingine. Haleluya, haleluya. Usikae, usigande hapo, mtu wa Mungu. Utakwama vibaya. Ndio maana tamani upate hasira. Hii roho iliyokuchelewesha, uliumbwa kitu kingine, umezaliwa kitu kingine. Unapaswa kusimama umwambie Mungu, enough is enough. Lazima kile ambacho ulichoniumbia niishi hicho kwa utukufu wako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kamata mkono wa jirani yako tena, mwambie toka kwenye hayo maisha sio ya kwako. Mwambie toka kwenye hiyo hali sio ya kwako. Mwambie yaani kama anakuangalia kwa nasa kimwambia hayo sio maisha yako. Haleluya, haleluya. Usikae kwenye maisha ambayo unakaa kwa mawazo, unauliza kutakucha saa ngapi? Ukishakuja unasema hivi leo hata giza litaingia kweli nikiwa duniani. Nisikilize, utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Na hao waliofanya mambo hayo watageuza, yaani kwamba wanageuzwa kichwa chini mguu juu. Lazima upate originality yako. Mwaka huu uishi makusudi ya Mungu, mwaka huu uishi mapenzi ya Mungu, mwaka huu uishi kama wewe. Kile ambacho Mungu aliumba kiwe ndio hicho ambacho kinazaliwa na kinaishi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wasikukwamishe Bwana. Wasikukwamishe. Mwambie angalia mwenzako, mwambie usinikwamishe hapa. Mwambie usinikwamishe hapa. Akikwamisha nilikwambia pita naye. Hiyo hali ya kukwamisha wewe pita nayo. Haleluya, haleluya. Ni marafiki wanakukwamisha, pita nao. Huu mwaka nilikwambia hakuna kusafiri na rafiki ambaye kazi yake ni kukwamisha, achana naye. Haleluya, haleluya. Yaani huyo mtu ambaye anayekukwamisha achana naye. Songa mbele katika jina la Yesu. Simama imara, iambie hii roho ya kukuchelewesha, nimeshakutambua. Nimeshakutambua. Na ukishaitambua unadili nayo sawa sawa. Yaani ni hivi, roho ya kuchelewesha usiposhughulika nayo inashughulika na wewe. Roho ya kuchelewesha sio mjomba wako, sio shangazi yako. Roho ya kuchelewesha ni roho ya kuchelewesha na inapaswa kushughulikiwa. Lazima ituachie katika jina la Yesu, maana hatuna uhusiano nao, hatuna ukoo nayo, Wachie mtu ambaye, yani kitu ambacho sio kabila langu, kitu ambacho sina ukoo nacho, kazi yake ni kunibanabana tu, lazima nikinielewe mimi ni nani. Unanielewa ninachozungumza? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Yaani hiyo hali inayokusumbua hiyo inakucheleweshea kufika mahali, iambie kabisa, mimi sina mkataba na wewe, sina ukoo na wewe, wewe sio ndugu yangu, wewe sio shangazi yangu, wewe sio nani wangu, na kwa sasa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, huna mamlaka ya kukaa ndani yangu, lazima utoke katika jina la Yesu. Herode aliangamiza wale walinzi, na mimi Mungu amenipa neema na amekupa wewe neema, lazima wanaokuzuia lazima tuwashughulikie. Washughulikiwe wasishughulikiwe? Washughulikiwe wasishughulikiwe? Hii roho tuishughulikie tusishughulikie? Sasa ni wewe, ukikaa vibaya ikipita na wewe shauri yako. Halo. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie, ya kwangu nitaishughulikia. Sawa sawa. Unajua kuna kushughulikia, lakini kuna kuishughulikia sawa. Yaani unadili nayo perpendicular. Sasa Kiswahili kizuri sio nasema nini jamani? Yaani unaishughulika nayo mpaka kieleweke. Mpaka kifanye jamani? Kieleweke. Yaani nilikwambia juzi mwezi wa 12 tukutane hapa. Bado na hiyo hali hapa nakufukuza. Hujanielewa vizuri. Yaani mwezi wa 10 na hiyo hali umekuja nayo Januari. Sisi tunashughulika na hiyo roho, wewe umebaki umebanana nayo hii namna hiyo. Shida ile ile ya Januari ndio hiyo shida ya mwezi wa 12. Nisikilize, hatukuelewi. Na hatuko tayari kusafiri na wewe.